Sasa hii shirki kuna wakati inafaa, kuna wakati haifai. Kwa hivyo akiwa mtumi hai tunafaa kwenda kumuomba mtumi, tusimuombe Mungu. Kwa hivyo yafaa kufanya shirki mtumi akiwa hai. Wale wanaopinga baadhi ya mambo yanayoaminiwa na Waislamu wengine, kama moja likiwa ni hili la kusherehekea maulidi, moja likiwa ni jambo la tawassul, kwamba sisi tukimuomba Mwenyezi Mungu hatuendi moja kwa moja, tunapitia kwa waja wake wema, tunamwambia nas'aluka bijahi fulani, nas'aluka bihaqi fulani, nas'aluka biwajhi fulani. Hiyo ndo tawassul. Ukirudi katika hoja zao za kimsingi, wamejitokeza kwamba wao wataka kutetea msingi muhimu wa kidini ambao ni msingi wa tauhidi, ili tuwe na imani safi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusimuhusishe mwingine yoyote katika mawasiliano yetu na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wakati munapomuomba Allah kupitia baadhi ya viumbe vyake, mwahusisha wasiokuwa Mungu katika uungu wake, na kwa lugha nyingine mwauhatarisha msingi wa tauhidi. Nafikiri si ndio hoja tunazozisikia mara nyingi hizi. La ajabu hii aya Mwenyezi Mungu atuambia, sitaki tauhidi itakao kukuleta kwangu bila ya kuletwa na mtume. Ajabu iko hapa, ikiwa twaisikiliza Qur'ani vizuri sana. Nimesema nyuma wameambiwa atiu Allah, tauhidi yakubali kumtii Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akawaongezea la, haijatosha, wa atiu. Sasa mbona utasema tukimtii mtume si tunahatarisha msingi wa tauhidi?
Tayyib, tayyib.
Haitoshi, sio rasuli peke yake, wa ulil amri minkum. Ndipo hapa sema ikiwa mutakubali taa ya Mwenyezi Mungu peke yake, mukatae taa ya mtumi na ulil amri, fala wa rabbika. Mwenyezi Mungu asema imani hiyo kwangu haina msingi. Fala wa rabbika, yani la yu'minuna haqqan, la yamlikuna imanan kamila, hawajawa na imani kamili. Na apa Mwenyezi Mungu asema na apa, hata kama wanasema la ilaha illa Allah, paka hata yuhakimuka, sio hata yuhakimuni. Mwenyezi Mungu akusema paka wanifanye mimi ndio hakimu wao, la, hata yuhakimuka anta ya Muhammad. Muhammad, yani hata yaj'aluka hakaman lahum au bainahum, waje watukue hukumu kwako, waje watukue maamuzi kwako. Na sio tu katika makamu tashrii peke yake, katika sharia. Aya nyingine inatuambia walau annahum idh dhalamu anfusahum, Mwenyezi Mungu akusema jauni. Sio mtu ataka akifanya makosa akimbilie kwa nani? Kwa Mungu. Mwenyezi Mungu akusema la, wasije kwangu. Jauka anta ya Muhammad. Walau annahum idh dhalamu anfusahum jauka fastaghfaru llaha indaka.
Istighfar yao waifanye mbele yako wewe, baada an yajiu ilaika fastaghfaru llaha, haitoshi, wastaghfara lahumu lawajadu llaha tawwaban rahima. Wa min ajaibi al-umur, katika ajabu ya mambo, mara nyingi ukiwapa watu aya hii ukwambia lakini hiyo ni akiwa hai. Sawa jamanini? Sio akiwa amekufa. Mumeambiwa mukifanya madhambi muende kwa mtumi, lakini lini? Akiwa hai. Jawabu, tumekubali akiwa hai. Kwa hivyo yafaa kufanya shirki mtume akiwa hai? Wajua mara nyingine msingi nyinyi mwasema, wao utasikia bwana walillahi la asmaul husna, muombeni Mwenyezi Mungu. Idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha falyastajibu li waliyudi wa anna almasajida. Sasa hii shirki kuna wakati inafaa, kuna wakati haifai. Kwa hivyo akiwa mtumi hai tunafaa kwenda kumuomba mtumi, tusimuombe Mungu. Almabda, usiingie kujadili furuu. Aslul mabda ni nini? Ni Mungu peke yake aombwe ama twaweza kumuomba mtume atupeleke kwa Mungu? Sasa masala akiwa hai, akiwa hizo ni tafasili, tunaweza kukhtalifiana. Sijui tumeelewana vizuri. Pili, hiyo ni jawabu ya kwanza. Jawabu ya pili, ikiwa jauka ya pale inakusudiwa akiwa hai, kwa hivyo itakuwa yuhakimuka ya hapa pia awe hai. Kwa hivyo baada ya mtumi kufa hatuna haja kurudi kwenye sharia zake. Sijui mmenielewa? Na tutangia kwenye yale madhahabi ya tuambia siku hizi ya Qur'aniyin. Tunataka Qur'ani tu, hatutaki hadithi. Hadithi zinafanya kazi wakati mtumi yuko hai. Ukiniambia la, hii ina itlaqi na shumuli, nitakwambia kaidi ilokufunga kule ni ipi? Ikiwa yuhakimuka umeitanganya uhai na uzima, kwa nini jauka hutaki kuitanganya akiwa hai na uzima? Fala wa rabbika, hawawezi kuamini. Hatuna imani kama mtumi hatakuwa kati baina yetu na Mungu. Wala hiyo haihusiani na shirki, bali hiyo inahusiana na tauhid, ni min sulbi tauhid. Na ndio ukaona huwi Muislamu kwa la ilaha illa Allah, unakuwa Muislamu kwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wai wataka kumuondosha Muhammad kwenye shahada? Tauhidi si ni kumwamini Mwenyezi Mungu peke yake? Kwa hivyo kukubali Mungu si ilikuwa yatosha kusema la ilaha illa Allah? Kwa nini lazima tuongeze Muhammadun? Kwa sababu Muhammadun Rasulullah ni juz'un min at-tauhid, haigongani na tauhid.